Huhali gani mtazamaji wa Tanganyika TV, mimi ni Charles Msambia. Okay, hapa tupo mtaani tukiwa tunakuja kuulizia swali moja tu, alafu nyinyi wenyewe mtatusaidia kwa majibu na pia tutakuwa na wachambuzi wa soka mbalimbali. Ni katika kipindi cha michezo na burudani kambini Nyarugusu. Tunakuja kuulizia ligi ya AFRN ambayo ilimalizika muda siku za hapo nyuma, ambapo klabu ya D1 iliweza kujichukulia ushindi kupitia dakika zile 90 za kawaida, ambapo walikuwa wakichuana na klabu ya Miracle ambayo ilitokea upande wa Warundi. Kwa hiyo tunakuja kuulizia ni mapungufu yapi ambayo watazamaji wa soka waliweza kuyaona na ni kipi ambacho kinaweza kikabadilishwa na waongeze kitu gani kuhusu swala la bao la Miracle, kipi kifanyike ili utata kama ule usitokee tena. Hapa ni naye mchambuzi ataweza kuzungumza mawili matatu na atakwenda kujitambulisha. Okay, unaitwa nani kiongozi?
Mimi ndugu yangu naitwa Nzuruni Onesfo.
Anzuruni Onesmo. Okay, najua bila shaka uliweza kushuhudia kandanda ya ligi ambayo ikingana malizika hapa kwanza mwanzo mpaka mwisho, sio?
Nafikiri si zote ambazo niliziona, lakini watazamaji wengine wenzangu walifika na kutuambia mapungufu yapi kwenye ligi yote.
Kwa upande wako uliona mapungufu yalikuwa yapi?
Kwa upande wangu mimi mapungufu ambayo niliyaona kwanza kwenye ligi ambayo imepita ilikuwa na mapungufu sana, kwa sababu tukija kuangalia kuhusu upande wa marefa ambao tulikuwa tunategemea wawepo walikuwa marefa wengi sana, lakini cha kushtukiza na kushangaza kidogo kwa upande wa marefa, upungufu ulikuwa ni kwamba kutoka kwenye hatua ya mtoano mpaka kwenye final tuliona marefa watatu tu ndo walitumika kwenye hatua hizo. Kwa hiyo tuliwaigi kudadisi na marefa wengine wakawa wamesema kwamba ulikuwa kama ni upendeleo na kuonekana kwamba ligi ilikwenda kwa kutumiwa rushwa sana kwenye ligi hii. Hilo ni mojawapo ambalo tunaweza tukapendelea liwepo wakalifanyizie kazi. Na tukiongelea kuhusu goli la Miracle, ni jambo ambalo sina uhakika kwa sababu mimi ni mpinzani wa D1, sikwagi napenda D1, lakini kwa kuhusu goli mimi siwezi nikaongelea hilo sana kwa sababu sikuelewaga ni lipi ambalo lilitembea pale.
Tofauti na masuala ya refari, masuala marefa kusema kuwa walikuwa ni wengi sana, lakini cha kushangaza kwanza mtoano mpaka final walionekana marefari watatu tu. Je, labda walikuwa na makosa kosa na kamati kuu ya urefari hilo kuweza kufuatilia?
Makosa yalikuwepo na ndio maana tumesema wametumika marefari watatu na ilionekana ikiwa imepitika ni uongo wa rushwa tu ndio ulipita pale. Kwa sababu ukija kuangalia kuanzia mechi ya Miracle na Alliance, ile mechi bana, wengi wamesema kwamba ni uongo, yani walipitisha pesa pale. Ndio maana mechi ilitoka na vurugu sana mpaka Alliance sasa hivi nasikia wamefungiwa mechi.
Kwa hiyo unataka kusema marefari ndo walikuwa wakionga au wao ndo walikuwa wanaongwa pesa na matimu?
Walikuwa wanaongwa pesa wao pamoja na AFRN nzima, wao wote walikuwa wanaongwa.
Kwa wale ambao ulikuwa ukiwategemea hawajachezesha, wao walibaki tu kwenye ile nani hatua ya makundi.
Ndio waliobarikia huko huko.
Kwa hiyo burudani ya soka kwa upande wako uliona iliishia pale kwenye hatua ya makundi, kuanzia mtoano mpaka kupeleka ilikuwa ni vurugu tu, au sio?
Ndio, hilo ni kweli kabisa. Mimi
Kuna lingine la kutaka kuongezea?
mengi yanaweza yakakuwepo ya kuongezea.
Haya, muda ni wako sasa, dunda dunda hapo.
Safi kabisa. Kingine ambacho tungekiomba kwenye ligi hii ambayo yupo sasa, tunaomba utaratibu uwekwe na tunaweza tukatamani tuone mabadiliko kwenye ligi. Na hii ligi nyingine ambayo imewekwa, tunataka iwe na iwekewe vigezo vizuri kwenye ligi. Kwa sababu tukiangalia vigezo vya kwanza ambavyo vimepita vimetukwaza sisi mashabiki na wapenzi wa soka kambini Nyarugusu. Kwa hiyo tunaweza tukatamani tuone mabadiliko na wajiangalie kwa kipi ambacho wamekifanya makosa madogo madogo kwanza.
Haya, asante sana. Mungu akubariki. Tusubiri ligi itakayokuja. Tuanzane nayo. Haya bwana. Ndio hivyo, TTV Charles Msambia yuko na mimi. Bado hatujamaliza, bado tunazagazaga mtaani kuchukua maoni mbalimbali ya watazamaji wa soka. Okay, TTV kama nilivyokuambia nipo mtaani nachukua maoni mbalimbali na Dukuduku ni nyingi sana na mashabiki ni wengi sana wa soka ambao wanataka waseme kipi kibadilisho katika soka la kambini Nyarugusu na kuhusu ligi ambayo ilimalizika hapa. Matatizo ni mengi sana ambayo yaliweza kujitokeza na siwezi kuyazungumzia mwenyewe, pia nao mashabiki ambao watakwenda kutoa dukuduku lao kwa AFRN na kipi kibadilishwe. Hapa nakutana na mtu mwingine mwenye heshima zake. Habari ya saizi kiongozi?
Salama salama salama.
Mambo yanaenda.
Tupo.
Naona unatabasamu.
Haina shida.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Sadiki Msola Malebo.
Aya, Msola Malebu Sadiki. Okay, bila shaka uliweza kutazama ligi yote kwanza mwanzo mpaka mwisho. Ndio. Kwa upande wako ni kipi ambacho ulikiona kinakwenda kombo kidogo ya soka kama unavyozoea soka?
Na nilivyotazama mpira mechi zilizoisha, naona kama kuna utofauti wa marefari. Marefari hawana ujuzi wa kushika filimbi au washika bendera, kwa sababu kulikuwa na utata.
Shika bendera.
Refa wakati anaweza akaamua, lakini wa pembeni akakataa.
Akaamua. Akakata.
Kwa hiyo hapo kuna mdanganyiko kidogo. Kwa hapo ndo kuna utofauti.
Kutokuwa na maelewano wao.
Kwa hiyo mimi na si kamati kuu ya marefari wajitahidi sana kutoa semina kwa marefa, kwa sababu huwa kuna utata kuhusu maamuzi au kuna makosa fulani yanaweza kafanyika, mashabiki wanalalamika, lakini aiza lazima anaamua refa wakati anakataa. Kwa hiyo hapo kuna sitofahamu.
Okay, inafahamika kuwa marefa ambao walichezesha ligi bado ni wanafunzi.
Ndio.
Je, haoni hilo la wanafunzi labda ndo ambalo liliweka kigugumizi ndani yao?
Unaona mpira wa Nyarugusu sasa hivi una upinzani, na tusichukulie mpira wa 2005 2000 ni tofauti na mpira wa sasa hivi 2021. Kwa hiyo refa yote anayeamuliwa kuingia uwanjani au wao na uhakika kwamba anajua, kwa sababu ambaye ana asilimia 90 kumaliza mpira ni referee. Kwa hiyo kama wanachagua mchezaji ambaye hajui chochote, na ndio maana mtafaruku na unakuwa unatokea kwenye mashabiki hata kwenye timu pinzani. Unakuja kujikuta timu inakuja kufungiwa kwa makosa ambayo aidha refa ndo amesababisha, aidha linesman amesababisha. Kwa hiyo kuwa na ujuzi fulani,
Je, wangeleta wale marefari ambao waliweza kuchezesha ligi za hapo zamani ili wao wanawasaidia hao wengine wanafunzi bado ambao wanachipuka?
hiyo inaweza ikasaidia, kwa sababu tuchukue mfano umo sasa hivi sio hamna, tunaweza tukachukulia Makabe, 2VX ni timu ambazo zilikuwa changa sana, lakini kwa sasa hivi kuna kuwa mshindani. Sasa katika timu ya ushindani mimi nahisi kama marefa hawatakuwa na ujuzi, na tunaangaliwa na chama cha mpira hapa kambini Nyarugusu na pamoja na chama cha mpira wilayani, wanachukua at least marefa wa wilaya waje kushika kuchezesha aidha kutoa semina. Hiyo inaweza kusaidia sana.
Okay, ni kipi kingine ungetaka kibadilishwe kwa kumalizia malizia?
Kwa kumalizia, mimi naona kalenda ambazo zinatolewa kwa kucheza mechi kuna sitomfahamu, kwa sababu mechi inaweza ikatolewa baada ya wiki mbili, wiki tatu, kufika uwanjani unakuja kusikia mechi hamna. Kwa hiyo hapo naona bado Afre haijakaa vizuri.
Haya, asante sana.
Haya, asante.
Tutaonana siku zingine.
Shukrani.
Okay, Mungu akubariki. Yes, mtazamaji wa TTV, Charles Msambia, bado nipo mtaani hapa, nakuja kwa mheshimiwa, nimfuata kwa ndani tuzungumze mawili matatu kuhusu ligi ya AFRN ambayo imemalizika kabla tujaingia kwenye ligi ya kaka mkubwa Gerard Cup. Okay, kiongozi, habari ya saizi?
Salama, sijui za kwako.
Mimi mzima. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Kasa au Kasapari, napatikana Kiwani pale 10 kwa 17 ya.
K1. Fresh. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi sio mshabiki wa timu yoyote ile.
Asante sana. Okay, kuna shutuma za marifari kupokea rushwa nyingi katika ligi ambayo ilimalizika. Vipi, hebu tuambie kitu kweli, na wewe macho yako aliona au unaweza ukawa na taarifa zozote kuhusu hilo swala?
Haya, asante, nimefurahi kwa sababu nimepata fursa kama na hii kwa siku ya leo kufuatana na changamoto moja mbili tatu kwa baadhi ya mechi ambazo nilizobahatika kuziona. Kwa nimefurahi kwa sababu ligi, kwa sababu ilikuwa na jina nzuri ambayo iliita haitaki mazoea, na kweli mazoea tuliyaona kwamba hayatakiwi kwenye ligi hii. Lakini changamoto kubwa ambayo niliiona kama tunaita challenge, nimeona kupitia mechi fulani ambayo nilibahatika kuiona kati ya timu Miujiza ambayo tunafahamu kwa Miracle na Regideso. Pale kuna mechi ambayo Landsman alifanya kosa kwa kumwambia refari ambaye alikuwa kwenye uwanja kwamba ananilia afuatilie, sijui kama ilikuwa kopo la maji ambalo lilikuwa kwenye Ya kwenye goli la miujiza pale.
Kwenye goli la
Kwa ilikaleta kama changamoto kubwa kupoteza dakika kwenye mechi, ikatuletea na sisi kama shida, sisi kama mashabiki ambao tulikuwa tunaenda kutazama mpira huo. Kwa kutupotezea muda kwa madakika nyingi sana, kwa kile kitu tulikiona kama sio sawa zaidi sana. Kwa ni kitu ambacho tulikiomba kwamba kwa ligi ambayo itakayokuja hapa ya Gerard Cup, hayo mambo yote yabadilike badilike kama kurekebisha. Kwa hicho ndo kitu tunaweza tukakihitaji kabisa sana.
Okay, kwa upande wako unataka marefari wawe vipi?
Haya, asante sana marefari, kwamba hicho ni kitu ambacho wamekiandaa na wana mafunzo kwa ajili ya hicho. Kwa sasa hivi sisi tunabahatika kuona mechi zenye timu za Ulaya, kuna mambo fulani fulani yanapatikana na kitu kikionekana kama ni kosa. Hata Ulaya sisi tunakuwa tukiona kwamba mtu anaweza kuwa anatia kama kipa yani, kwa anaweza katia tu maji, sio kwamba yeye ataweza kutoka pale aende kuomba maji kule, kwa ile itakomba ni vigumu sana, lakini ile ni kawaida yeye kuwa na maji pale ya.
Kuna bao la Miracle ambao walifungwa na D1, ni bao lilileta ubishi sana. Kisa refari hakuwa ameona, lakini mshika kibendera ndo alibahatika kuona na bao lile likawekwa kwa bao. Je, upungufu ulionekana wapi? Au refari ndo alikuwa anakosa, linesman au wachezaji wenyewe?
Haya, asante sana na nashukuru kwa sababu katika mechi hiyo yenyewe na mimi nilikuwepo na nilikuwa upande wa nanili ya bao nanili upande wa timu la Miracle kule. Kwa gisi bao lile lilivyoingia mimi niliona. Kwa kabisa linesman pale aliona vizuri sana lile bao liliingia kihalali. Na ijapokuwa kwa sababu ilikuwa vigumu sana refari kuiona ile bao, alikuwa kwa mbele zaidi sana, lakini ambaye alikuwa ameangalia vizuri kwenye mstari wenyewe alikuwa ni linesman, na gisi alivyoamua yale alikuwa maamuzi halali. Kwa pale mimi kwa upande wangu niliona waliamua vizuri, kwa sababu mimi sina mshabiki wa timu yote. Kwa sababu ya
Okay, hizo kelele za kutaka sasa kukwepesha hilo, ni vizuri kuweka refari mwingine kule kwenye goli.
amna ile sijaona kama ilikuwa tatizo sana refari, kwa sababu sio kila kitu yeye anapaswa akakiona, lakini na ndio maana tunaweka linesman, kwa sababu kile kitu labda aweze akakiona na yeye anabahatika kukiona, na ndio maana alifikia hatua ya kuamua maamuzi kama yale.
Asante sana, Mungu akubariki.
Haya, haya, pamoja sana.
Pamoja sana. Okay, na mtazamaji wa TTV hapa nakutana na shabiki mwingine wa soka pira biriani kamili Nyarugusu hapa. Atasema ya kwake ambaye aliyaona katika ligi ambayo ilimalizika ya AFRN Cup, ambapo klabu ya D1 ilijichukulia ushindi mnono sana mbele ya miamba ya Burundi, timu hii ya Miracle kwa bao 1-0. Okay, habari ya saizi kiongozi?
Salama salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Ajabu Stefano.
Ajabu Stefano. Bila shaka wewe ni mpenzi wa soka kambini.
Ya.
Kadri unavyoijua soka na kanuni na taratibu za soka na jinsi sheria zilivyowekwa na shirikisho la soka AFRN, ligi hii ambayo ilikwenda kuchezeshwa, je, iliheshimu kanuni na taratibu za ligi?
Hapana, haijazingatia.
Hasa kwa upande upi?
Na maana hususan sana naweza nikasema kwamba sheria kwanza, waliounda sheria wenyewe hawajazingatia sheria zao AFRN.
Ndio.
Lakini timu sana hususan kwa timu, upande wa timu wengi wamezingatia, lakini makosa mengi yamekuwa katika ushirikisho la AFRN.
Okay, kuna baadhi ya timu ambazo tulikuwa tukizishuhudia zimefungiwa, tunapata barua timu hii itakuwa nje ya mashindano, lakini muda si mrefu tena tunapata barua timu hii inaingizwa. Makosa yalikutokana na nini sasa?
Makosa ndio maana nimesema kwamba wale kwamba makosa ni mwenyewe shirikisho wanashindwa kujipanga, kwa sababu unapokuwa unaadhibu timu lazima kwanza uangalie sheria na kipengele cha kuadhibu timu, lakini kuna wengine tu wanakuwa wanaadhibu timu kwa mapendeleo. Naweza nikasema hivyo kwa sababu gani? Unapokuwa unatoa karatasi au adhabu lazima ujulishe watu wote, maana tulikuwa tunashuhudia sisi wenyewe nizamu inaweza ikatoa maamuzi, lakini wale shirikisho au AFRN yenyewe ambao wapo kwenye ngazi juu hawajui, ila tu maamuzi yameshatoka kwamba eti timu fulani imefungiwa.
Je, hapo kulikuwa kunapita rushwa chini chini labda?
Sijui, lakini naweza nikasema sijashuhudia ikiwa kunapita rushwa, lakini niliongea yale ambayo mimi naona.
Okay, vizuri. Haya, vizuri sana. Kuna wanaolalamikia marefari, kuna wanaolalamikia shirikisho la soka kutoheshimu kanuni walizoziweka. Wewe kwa upande wako yupi ambao unamuona ambaye ana makosa zaidi hapo?
Katika makosa ambayo naweza kuchagua kwanza ni warefari nao wanachangia mipira ina maana kuharibika. Ya warefari wapo.
Refari na wenyewe wanachangia katika ligi ambayo itakayoanza ya kaka mkubwa Gerard Cup, kipi ambacho ungetaka kibadilishwe?
Hususan kwanza ningeomba kwanza uongezepo, ina maana wa shirikisho liongeze kwanza wa referee. Tufanye ule mfumo wa Ulaya. Hata kule kwenye magoli naomba wa referee waongezwe pale kwenye magoli, wawekwe wa referee wa pale ili wawe na hakikisha kweli goli limeingia au vipi, maana kuna zingine kelele zinakuja kutokea, goli zinaingia lakini referee anaweza kakataa. Kwa maana hiyo ina maana yupo na kuwa mbali na nini.
Na kwa kumalizia, ni ushauri upi ambao unawapatia shirikisho la soka kambini?
Ushauri wangu na kwamba katika sheria zao naomba tu sana wazingatie sheria zao. Wazingatie sheria wanapokuwa wanatoa sheria zao, ina maana wazingatie sheria. Na wanapokuwa wanaadhibu timu, wanaadhibu timu waseme hivi tumeadhibu timu kwa ipasavyo, ina maana sheria ndio imewatupa. Sio unaadhibu timu tu lakini sheria inakuwa haijafanya haki.
Haya, asante sana, Mungu akubariki. Alamsiki. Okay, mtazamaji wa Tanganyika TV, kutokana na yale ambayo tulikwenda kukuambia kwamba leo ni mshike mshike viwanjani, ambapo tunazungumza kuhusu ligi ya AFRN ambayo iliweza kumalizika siku zilizopita hapo, na malalamiko umeweza kuyasikiliza mengi sana, hasa wengi ambao walishutumiwa sana ni marefari, walikuwa chini ya kiwango, wengine walicheza ovyo, shutuma zikawa za rushwa na nini, kama ulivyowasikia watazamaji wa soka na wapenzi wa soka jinsi walivyozungumza. Kwa hatukucheza mbali kumtafuta mwenyekiti wa marefari kambini Nyarugusu aweze kujibu baadhi ya swali moja mbili tatu, na anataka mashabiki waweze kuchukua kazi ya urefari kama vipi, na angetaka kipi kifanyike au angependekeza nini wawe na waelewa marefari. Na ndo mwenyewe huyu ambaye tuko naye hapa na ataweza kuzungumza mawili matatu kuhusu shutuma ambazo wamekwenda kushutumiwa. Okay, atakwenda kujitambulisha mwenyewe. Karibu kiongozi, habari ya saizi?
Majina ni Kashindi Babuchu Michael, mwenyekiti wa marefari kambi Nyarugusu.
Okay, vizuri sana. Marefari mmeshutumiwa sana kwa kile ambacho kinachosemwa kuwa kuna baadhi ya counter attack au tuseme makosa ambayo yalikuwa yakifanyika ndani ya uwanja mnayafumbiwa macho, mnayafumbia macho, na huenda mlikuja na mlikuwa napewa kitu fulani mfukoni. Vipi shutuma kama hizo, vipi wewe kama vile mwenyekiti unawaambiaje watu ambao walisema maneno kama hayo?
Maneno kama hayo amefikia kuyasema kwa sababu kwamba ni binadamu tu, hawajui ni nini kilichofanyika. Sema tu marefari ni binadamu kama wengine, wakiwa uwanjani si Mungu wala si malaika. Tunaingia uwanjani kwa kiwango chetu, kwa kile ambacho tunakijua, tulichokisoma, tulisoma vizuri, najua marefari wote tupo kwenye kiwango kimoja. Sema tu unaweza ukafanya kosa kwa vile wewe ni binadamu, sio kwamba eti kufanya kosa iwe sababu moja ya kuonekana kwamba eti umepewa kitu. Hamna. Binadamu ni hivyo tu, unaweza ukafanya kosa sio kwamba eti ndio umepewa kitu. Kufanya kosa ni hali ya binadamu.
Okay, vizuri. Kuna baadhi ya kadi nyekundu ambazo zilipigwa ikifika wakati wa ukaguzi zinafutwa. Takriban nikihesabu vizuri ni kadi takriban 5. Hebu tuambie vizuri hapo nini ambacho kilikuwa kikipelekea kadi nyingi kuonekana ndani ya uwanja alafu zinafutwa ovyo?
Katika soka hali ya kadi kutolewa na refari uwanjani afu tena ikaonekana kwamba haikuwa halali ikapelekea kadi ile kufutwa ni halali kisoka.
Ni halali kisoka. Asante sana. Bao la Miracle siku ya final lilileta ubishi. Nyinyi marifari mulipambanaje vita mpaka mkaja kuzima ile ghasia?
Hali ya goli ya final kati ya DO moja dhidi ya Miracle ileta changamoto ni kweli, lakini sema tu ni ile hali ya ubinadamu, jamii yetu ya kambini sio elewa sana kisoka.
Miracle final.
Niseme kwamba goli kama goli, anatoa goli, anatoa maamuzi ya goli kwanza ni refa wa pembeni ambaye ni Kibendera, alafu yule wakati ndo anahalalisha. Sasa ikakuwaje? Mechi ya final goli liliingia, mpira ukapita touch line, ikapita goal line. Kibendera akawa ameona mpira kabisa umevuka. Kibendera aliona goli limeingia, akanipa ishara.
Likavuka ule mstari wa kati.
Ndiyo, goli liliingia vizuri, akawa ameona yeye kwamba yani mpira ukiwa umeingia unavuka mazima ile goal line. Alipoona goli limeingia akanipa ishara ya kwamba goli limeingia, nikamtazama nikaona huyu bwana amehalalisha ni goli. Kilichofuata nikatoa maamuzi ni goli. Sio kwamba eti tulikuwa na mvutano, amna. Sema tu ni ile ya ushabiki, mashabiki wengi wanadai, unajua nini? Goli kifungwa, wale wanaofunga wanadai ni goli, wale wanaofungwa wanadai sio goli, ndio hicho tu, lakini goli ilikuwa ni halali na sio kwamba eti tulikuwa na mvutano, amna.
Alex ndio aliyechukua urefari bora kambini.
Wa ligi ambayo ilimalizika kuchezwa hapa. Je, unafikiri kilichompatia ile tunzo ni baada ya kushutumiwa sana kuhusu lile bao? Maana yeye ndo alikubali, yeye ndo alikuwa shika kibendera upande wa kulia. Nafikiri hicho ndo ilikuwa sababu ya msingi ya kupewa ile tunzo.
Inaweza ikawa ndio hivyo, inaweza ikawa hivyo kwa sababu aliyetoa tuzo anaweza akaona hamna huyu bwana kwa sababu kama ameshutumiwa kihivi, kwa hiyo tunaweza tukampa nini? Tunaweza tukampa hii tuzo kwa sababu amefanya kazi ngumu, lakini kutoa tuzo hiyo haiwezi kawa ni sababu. Sema tu Alex ninachoweza kusema ni kwamba Alex ni refari mzuri, ana kiwango kizuri na alichokifanya kwenye ligi kila mtu ameshuhudia. Niseme kwamba Alex kupewa tuzo, ya kusema kwamba shutuma zilikuwa nyingi ndio ikawa sababu ya kupewa tuzo. Inaweza nikawa ni hivyo kwa sababu aliyetoa tuzo ndo aliona afanye hicho, lakini hiyo sio sababu ya refari kutumiwa sana eti ije sababu ya kupewa tuzo. Mimi niseme kwamba Alex alipewa tuzo kwa sababu ni refari mzuri, na nimelisema hapo awali kwamba marefari tulikuwa kwenye kiwango kizuri tu, sema tu jamii yetu haituamini kivile na ni hali ya kuzoeana. Sema tu Alex alikuwa refari bora, alipata tuzo ndio ilimstahili kwa sababu kupewa tuzo inaendana na mechi ulizozicheza. Alex alicheza big match sana sana, ukiangalia sana kwenye mtazamo wake, ukimwangalia toka tulipoanza kwenye makundi mpaka kufikia kwenye final, Alex alicheza big match na alizimudu kwa kiwango chake. Basi hiyo ilikuwa sababu tosha Alex kupata ile tuzo.
Okay, vizuri sana. Okay. Hebu thibitisha, je, Alex kweli alifanyiziwa vitendo viovu na baadhi ya mashabiki wa Miracle?
Alex, matendo maovu dhidi ya Miracle yalifanyika kwa sababu baada ya mechi uwanjani Alex walianza kumshambulia kimaneno, alimwambia kwamba kuna baadhi walimwambia watamuua. Ina maana kurizia kabisa ili wariziki, kwa sababu na wariziki na kitendo kilichotokea watakuwa wamemuua, ili iwe kama vile imeziba ile pengo. Baada ya mechi Alex alichukuliwa na polisi, yeye akawekwa kwenye gari akaelekea nyumbani, lakini hajafika nyumbani Alex alitua kituo cha polisi A, ikawa pale wakakaa pale kwa muda. Watu wa Miracle walitoka uwanjani wakamfuatia Alex nyumbani, walifikiri atakuwa ameshakuwepo. Ikakuwaje kule? Kule walipambana, alikuwa amepanda sijui nini ndizi pale, hizo walizitema kwa panga. Wakataka wavamie nyumba, sema tu bahati nzuri kaka yake alikuwepo akafanya mambo yake pale na ndugu zake wengine. Hata hivyo kaka yake alipambana, walifikiana kuvutana na watu wa Miracle, yani wakarushiana ngumi. Alex kipindi hicho anarushiana ngumi kule kwake, Alex alikuwa kwenye kituo cha polisi. Basi kaka yake alivyopiga simu, polisi kaenda ikafanya intervention kule. Polisi ilipofika ikabidi wakusanye watu haraka haraka. Hivyo wakawa wameshika watu wa Miracle, mashabiki kama wawili watatu hivi wakaingia arrest.
Okay, vizuri. Kuna waliosema kuwa ligi mlianza katika hatua ya makundi, mlikuwa marefari wengi sana, lakini kufika kwenye mtoano mpaka final walikuwa watatu. Kipi kilisababisha hiyo?
Marefari katika ligi tulianza 40 na kidogo. Tukapambana ligi tangu kwenye makundi mpaka tukafikia tumemaliza. Basi tulipoingia kwenye mitoano, shirikisho lilitoa oda kwamba twende na kiwango cha marefari 20. Hivyo tukapungua baadhi ya 20 na kidogo, tukabaki 20. Hiyo 20 ndio iliwajibika katika mitoano kwanza kwenye 16 bora mpaka kwenye final. Lakini ile hali ya kusema kwamba eti marefari walianza wengi wakaja kumalizia marefari watatu, hilo si hivyo.
Okay, vizuri sana. Ni kipi ambacho unawaambia wapenzi wa soka kambini Nyarugusu?
Wapenzi wa Nyarugusu, wapenzi wetu, jamii yetu, nitaiambia kwamba watuelewe sisi ni binadamu kama wao, na tunachokifanya uwanjani tunakifanya kwa uwezo wetu. Ikitokea hali moja sintofahamu, watuelewe sisi si Mungu. Na sio kwamba tukifanya sintofahamu uwanjani eti kwamba tumepewa kitu, amna. Ni binadamu tu, unaweza kukosea kwa hali moja au nyingine.
Unataka useme mpewe hela kabisa.
Hali ya hela ipo kabisa. Kwanza timu nazipenda sana timu za Nyarugusu, wanajiamini kwa kiwango chao, maana tangu nimekuwa mwenyekiti wa marefari sijaona odi hapa nyumbani kwangu mtu akinipigia odi aje nirubuni kuhusu kitu hela, amna.
Okay, asante sana. Tumeshukuru sana kwa kupata muda mchache wa kufanya mazungumzo na wewe kutokana na shutuma ambazo mlikuwa mkishutumiwa. Mungu akubariki, na ligi ambayo itakayokuja ya Gerard Cup nafikiri tutakuwa pamoja. Alamsiki.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.